E bwana, mambo vipi? Natumai uko poa. Mi mwenyewe niko poa kinoma noma. E bwana, katika video yetu ya leo nitaenda kukuonyesha aina tofauti tofauti ya magodoro ya upepo na nitakuelezea uzuri wake na ubaya wake na udhaifu wake pia, kwa sababu ni kitu ambacho kimetengenezwa. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unatamani kulimiliki hili godoro, ni vyema ukatega sikio lako ukanisikiliza kwa umakini kabisa ili uweze kunielewa. Na kama wewe ni mpya, basi unaweza ukasubscribe hapo chini ili usipitwe na video mpya ambazo tutakazo kuandalia. Kama nilivyokuelezea awali, hili kwanza unatakiwa ulifahamu kwamba ni godoro ambalo unaweza ukajaza upepo then ukatumia vizuri sana. Na unapolijaza upepo linachukua kama dakika 15 mpaka 20 linakuwa tayari liko full. Na ukisha kulijaza mara moja, una uwezo wa kulitumia kwa muda wa miezi 6 bila hata kupungua upepo, mpaka mwaka unapata vizuri sana. Na yanakuja kwenye saizi tofauti. Kama hili ambalo unaliona hapa sasa hivi, hili ni futi 5 kwa 6. Upana ni futi 5, urefu ni futi 6. Sasa ukitoka chini kuja juu lina urefu wa inchi 14, kuna urefu wa inchi 18, then kuna king size ambayo inakuwa ni inchi 24. Sasa uzuri wake haya magodoro ni kwamba kwanza hayaumizi mwili kabisa, unaweza ukalala vizuri kabisa na wala usiumie mwili. Na la pili, haliharibiki kwa mikojo. Yani hata kama utakuwa mna mtoto analikojolea kila siku, basi haliwezi kuharibika kabisa. Na isitoshe, anaweza kalikojolea, ukalitia maji hapo hapo, ukapangusa na ukalalia muda huo huo. Kwa hiyo huo ndio uzuri wake. Na pia licha kuwa ni la upepo na limetengenezwa kwa material ya plastiki, lakini pia ni godoro imara na wala haliwezi kuharibika kiurahisi. Twende kwenye package. Kwenye package kama unavyoliona hivi, linakuwa linakunjwa, then unakunjua pale ambapo unahitaji kulitumia. Kama wewe unalitumia ndani, basi huna haja kulikunja na kulikunjua, unaweza ukalijaza mara moja then ukaliwacha. Sasa unaweza ukajiuliza pampu yake unajazaje? Kama unavyoona hapo mbele pana hiyo mashine nyeusi unaiona, hiyo ndiyo pampu ya hili godoro. Kwa hiyo unatumia pampu yake, unachomeka kwenye umeme, then unalijaza godoro lako bila hata usumbufu. Na kwenye package unaweza ukalitia kwenye box tu kama unavyoona, unalibeba popote pale ambapo wewe mwenyewe unahitaji pasi na usumbufu wowote. Na kwa haya makubwa ambayo unayoona hapa, haya yanakuja na mito, lakini yapo mengine ambayo ni madogo yake yanakuja ni flat tu, lakini ukihitaji yenye mito unapata haya hapa makubwa, then rangi unachagua wewe mwenyewe unahitaji. Kuna rangi tofauti tofauti, kwa hiyo unapooda unaweza kuambia rangi gani unahitaji, na ni mazuri kama unavyoyaona. Twende kwenye haya mengine ambayo unaona hapa. Haya ni magodoro ambayo unaweza ukakunja then ukakunjua, na haya yapo kwenye mfumo wa sofa, yani unaweza ukatumia kama sofa then unaweza ukatumia kama godoro ikifika usiku. Lakini kwenye haya sikushauri uchukue kwa sababu sio mazuri sana na ni mepesi sana kuharibika. Kwa hiyo kwenye haya sitokushauri ununue, ila kama sio mtu wa mambo mengi basi unaweza ukachukua, kwa sababu mchana unatumia kama sofa na ikifika usiku kama unavyoona hapa unalitandika, unalalia vizuri sana. Twende kwenye haya madogo. Haya madogo jamani, yanapatikana kwenye size ya futi 6 kwa 3.5. Haya ni 6 kwa 3.5. Na pia yako ya design mbili. Kuna ambayo yanatumia pampu kama hili ambalo limepita hapa nyuma, unachomeka kwenye umeme then unajaza, ukimaliza unazima pampu, unarudisha waya yake. Lakini pia yapo mengine kama haya ambayo ni ya kuchaji, yani unalichaji nyumbani then unapohitaji kulitumia kama ni msibani, kama ni hospitali, kama ni popote pale, basi unalichowasha godoro lako linajaa kama unavyoona hapo juu, unalalia, then ikifika asubuhi unalitoa upepo, unalibeba vizuri kabisa. Sasa haya jamani ni magodoro mazuri kama nilivyokuambia, kwa sababu hayaumizi mwili na wala hayaroi kwa mikojo. Lakini pia tukienda kwenye udhaifu, haya yana udhaifu wake. La kwanza, haya magodoro jamani hayahitaji jua hata kidogo. Unapolitumia basi ni lazima uliweke kivulini, kwa sababu ukiliweka juani baada ya dakika 5 linaweza likavimba then likaachia. Na pia haya jamani huwezi ukabeba baharini kwa sababu hayajatengenezwa kutumika baharini. Na isitoshe kama nilivyokuambia, Mara nyingi yanakuja na pampu yake ndani. Kwa hiyo pampu unapoitia maji ya chumvi unakuwa unaharibu, inakuwa haiwezi kufanya kazi kwa sababu ile inaingia kwenye umeme. Sasa ukilitizama kwa kimuonekano sio godoro baya, na hata watu watano mpaka sita mnalala vizuri kabisa, na ni magodoro mazuri sana, hata mimi mwenyewe natumia, hayaumizi mwili kabisa. Kwa hiyo kama unatamani kujua vingi zaidi, hakikisha una subscribe channel yetu ili usipitwe na video mpya ambayo tutakayo.